Ni mkutano wa 38 wa ALAT, mkutano ambao Rais Samia amewakilishwa na Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Omar Mchengerwa, ambaye aliwasilisha maagizo matatu ikiwemo kutumia mkutano huo kujadili kwa kina namna gani wataweza kutatua makandokando waliokuwa nayo baadhi yao.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana kwetu ALAT kwa kuwa viongozi wanaochaguliwa watafanya kazi kwenye serikali za mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mkutano huu, ALAT tunaahidi kutekeleza kauli hii kwa vitendo kwa kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024.
Nendeni mkaondoe migongano kati yenu isiyokuwa ya lazima katika halmashauri ambayo huathiri ustawi wa halmashauri. Kumekuwepo na migongano kati yetu, kati ya wakurugenzi na madiwani. Ndugu zangu, sisi sote tunajenga nyumba moja, tunavutana nini huko?
Katika agizo la pili, Mchengerwa amewataka kwenda kusimamia ukusanyaji wa mapato na matumizi yake ipasavyo.
Ziko mashine hewa ambazo ninyi pengine hamzijui, lakini maafisa wenu wanazijua. Lakini ziko mashine ambazo zimezimwa au huzimwa wakati wa makusanyo na kuisababishia serikali hasara. Tutapita huko. Na zipo mashine zilizimwa, lakini fedha hazijaingia serikalini mpaka sasa.
Hili inaonekana kwamba hizi mashine kweli zipo, na mimi nimeondoka na hili kwamba naenda kudhibiti, na mimi mwenyewe na kamati yangu ya fedha na waheshimiwa madiwani kwa ujumla tunaenda kusimamia kuhakikisha kwamba hakuna ubadhirifu wowote kwenye ukusanyaji wa mapato ya halmashauri.
Kama GF tunaisaidia serikali yetu katika masuala mazima ya ukusanyaji wa kodi kwa kutoa risiti ambazo zinaonyesha mifumo mizima ya ulipaji kodi.
Pamoja na mambo mengine, wajumbe wa ALAT wametakiwa kwenda kusikiza kero mbalimbali za wananchi ili iweze kuzitatua na namna gani serikali iweze kutekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Kutoka kisiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.